Yo, basi hiki ni Revenge, na ndani ya Revenge tumekuwa na watu wawili ambao wamekuwa wanapendana sana. Penzi lao limekuwa linaingia katika misukosuko mbalimbali, lakini siku ya siku wanaendelea kupambana kupambania penzi lao na ili kuweza kusimama. Kama kawaida katika maisha wanasema hakuna kitu kirahisi, na safari yenye mafanikio basi huwaga ndio safari inayopigwa vita zaidi. Basi haya ndio yanayotokea kwa mwanamama anajulikana kama Rehani pamoja mwanamama anajulikana kama Rehani pamoja na kijana wetu ambaye anajulikana kama Mirani. Wawili hawa ndani ya tamthilia inajulikana kama Revenge wamekuwa ni watu ambao wako kwenye mahusiano yao yakiwa yanakutana na vikwazo mbalimbali. Lakini tunaona kuwa Mirani katika familia yake imekuwa na kisasi na familia ya Rehani. Bi Aziza amekuwa na kisasi kikubwa sana na babu yake na Rehani ambaye anajulikana kama Babu Nasu. Kumbuka tu bibi yake na Mirani anatambulika kwa jina la Bi Aziza na babu yake na Rehani anatambulika kwa jina la Babu Nasu. Basi hawa ni watu wawili ambao miaka hiyo waliishi katika uhasama mkubwa wakiwa na visa na mikasa, na mwisho wa siku kupelekea kuwa watu ambao kila mmoja basi amekuwa anamchukulia mwenzake kama adui. Hapo tunamwongelea Bi Aziza pamoja na Babu Nasu. Lakini Babu Nasu alikuwa na kijana wake ambaye ni mtoto wake wa kwanza, alimzaa binti anajulikana kama Rehani ambaye unamuona kwenye picha. Lakini Bi Aziza naye alikuwa na binti yake wa kike ambaye alikuja kupata mtoto wa kiume ambaye ni Rehani unayemuona kwenye picha, Mirani. Basi Rehani na Mirani wamekuwa ni watu ambao wamekuja kukutana na kuingia kwenye mahusiano bila kujua background za familia zao zilikuwa zikoje, mambo ya nyuma, mambo ya mbele, wamekuwa na uhusiano gani familia zao hapo mwanzo. Lakini baada ya wao kuingia kwenye mahusiano ndipo Bi Aziza anakuja kugundua kijana wake Mirani amemuoa Rehani ambaye ni mjukuu wa adui yake. Hapa tunamuongelea Babu Nasu. Basi hapo ndipo timbwili linapoanza kati ya familia mbili, familia ya Bi Aziza pamoja na familia ya Babu Nasu, na hiyo inapelekea penzi la Mirani pamoja na Rehani kuingia katika misukosuko, panda na kushuka, penzi ambalo limekuwa lina majira yanayoeleweka, ni penzi ambalo limekuwa linakutana na majira ya vua pamoja na majira ya jua kali. Wawili hao wamepanda milima na kushuka, ikiwa lengo lao ni kuweza kupigania mapenzi yao, kuweza kupigania penzi lao. Lakini kinachowaokoa zaidi, kila mmoja basi ameonekana kulipigania penzi lao, na kikubwa zaidi ni kwamba kila mmoja anaonekana kumpenda mwenzake kupindukia. Mirani ameonyesha kufanya juhudi zote kupigania penzi lake kwa Rehani, lakini pia Rehani naye pamoja na vikwazo vyote ambavyo vinatokea katika familia zao wote wawili, mikasa pamoja na visa au chuki, ugomvi wa familia zao mbili, wamekuwa wanapambania penzi lao. Na kigongo chetu kinaenda kwa jina la Revenge. Ni series ambayo inakujia hapa hapa kwenye channel yako ya Kiswahili. Ili kuweza kupata more updates ndani ya Revenge, penzi la Mirani na Rehani litakapofikia, karibu kusubscribe channel hii kisha bonyeza kengele pindi tukudondosha hapo miendelezo unakuwa unadondokayo. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV, tuko kwa ajili ya kukuletea burudani pamoja na mambo yanayo trend. Usisahau, karibu sana Kiswahili TV.